Kukamatwa, yani wakamatwe, wachapwe viboko kwanza kabla ya kutoa maelezo ni nani amewatuma. Yaani mmekaa, yani mmekusanyana, mmeshindwa kucontrol njaa, vijana, wanaume, mmeshindwa kucontrol njaa. Sasa nyinyi mtaeleza nani aliwatuma na ni kwa sababu gani. Kuda na deki. Mtatuelezea nani aliwatuma mfanye ule upumbavu. Tena sio tu kufanya, mmetumia nembo ya klabu, mmetumia nembo za wadhamini, halafu mnategemea tena. Kama kuna kitu ningekiona cha ajabu, klabu ya Simba ingeliachia ili swala liende hivi hivi. Kuna shikisha adabu hapo. Mjifunze kufanya kazi, mjifunze kufanya kazi, acheni kutumika tumika kipumbavu. Yaani mmekaa wanaume, mmejikusanya, mmeagizwa, oya babu, watu hawacheki na wowote. Hatuwezi kukubaliana na mtu yoyote ambaye anatumia nembo yetu ya klabu pamoja na wadhamini wetu kufanya mambo kwa maslahi yake, kwa ajili yeye tu, kwa mia mia mbili ambazo amepewa. Oya, weka ndani hao, weka ndani hao, alafu watuambie vizuri nani yuko nyuma ya huo mpango, kwa sababu vitu walivyovizungumza ni vitu in deeply, ni vitu vya ndani kabisa ya klabu. Wao wataeleza vizuri, hao mkiwabana vizuri hao, mkiwabana vizuri hao wanaeleza baba, wanaeleza namna hiyo. Muwe na adabu, hiyo yote ni kuto kufanya kazi. Fanyeni kazi, acheni kutumika kipumbavu, fanyeni kazi. Kila mtu ana machungu na hii klabu, kila mtu ana machungu na hii timu. Nyinyi mnatumika kipumbavu, alafu mnachukulia baridi. Hoya, tia ndani hao, tia ndani hawa kuda deki zenu. Yaani mmeshindwa kufanya kazi, huo muda mnatolea wapi kwanza? Mtaeleza nani kawatuma baba? Nani kawatuma baba? Weka ndani yao. Yaani hao wawekwe ndani hata mwaka. Pumbavu kabisa. Wajinga mliokosa kazi za kufanya. Mnalopoka lopoka tu, mnalopoka lopoka tu. Mmeshindwa kutafuta njia nzuri ya kufikisha ujumbe wenu. Mtaeleza nani amewatuma.